Okay, sasa hapa tunakumbushana ule uchai wa kufanya ukitaka kujua nchi gani uende. Okay, as in unaweza kuwa kama uko na passport yako lakini unataka kwenda nchi fulani lakini unaogopa hizo bla bla za visa, unasikia umbea umbea kwamba sijui nchi yako visa bla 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 bla. Wakati kuna namna ya kujua kama unahitaji visa au hauhitaji visa. Sasa tunaoneshana, yani unajua hizi information ziko kwenye tovuti nyingi nyingi, website nyingi nyingi ya kujua kama passport ambayo nchi ambayo uko nayo inaweza kuruhusu kuingia nchi nyingine bila bla bla, kwa sababu hii information iko available kwenye hata kwenye simu yako unaweza kujua. Sasa na si kwamba tunakuonyesha sijui namna ya kufanya application sijui ya visa na nini na nini. No, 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 no. Yani okay, unajua kuna nchi zingine ambao ziko kama choo, unaingia tu bila kujisumbua, lakini hujui hizo nchi. Yaani kwa sababu najua kuna fursa nyingi ambao zimekukwaza kwa sababu unaogopa kwenda nchi fulani kwa sababu sijui visa blah, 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 blah. Okay, na zingine sijui pako toe viatu sijui nini, masharti mengi mengi, so unajua sasa wakati kwenye simu yako unaweza kujua nchi gani ambayo unaweza kwenda, unaweza kuwa unataka unafanya biashara faster faster, lakini unaogopa sijui nini na nini na nini. Okay, sasa wewe tuonyeshe uchai wote wa kufanya ili uweze kusafiri bila vurugu vurugu zote. Okay, sasa kwa mfano unakuta kuna website kama hii inaitwa doyouneedvisa.com. Kwa mfano unaweza kuja hapa, say maybe where are you from? Me, I'm from where? Which country? I am from where? Burundi. Natafuta kwa Burundi, nakuja hapa chini Burundi. Sasa Burundi naenda wapi? Naenda Zambia. Sema naenda Zambia. Naenda Zambia. Nashuka hapa chini pa. Alafu nasema nahitaji visa, check visa. Sema tu iko kwa Kiingereza lakini unaweza kutafsiri kwa Kiswahili. Sasa hapa anakuambia I say unaona visa, wewe ni Mrundi unataka kuingia Zambia. Unaona anakuambia bana admission is accepted. Visa hapo, yani sijui visa hapo na hivyo, lakini unaingia tu bure. Unaweza kaa huko siku 90, yani kama tuseme kama what the fuck, tuseme kama miezi mitatu hivi. Naona 90 days, right? Naweza sema maybe if I go back here, naweza sema maybe country information, naweza sema maybe passport information, naweza sema maybe tuseme nchi yangu ni Burundi, Burundi, pa pa pa, naingiza hapa. Sasa nataka nijue passport yangu inaweza kunipeleka wapi. Naona kama hapa. Naona nchi, unaona ukiwa na passport ya Burundi, unaona? Ukiwa na passport ya Burundi unaweza kuingia sijui Anguilla, bla, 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 bla. Unaonyesha nchi zote ambao unaweza kuingia bila usumbufu wa visa. Kwa mfano unaweza kuingia Anguilla, Anguilla kwa huku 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 huku. Kwa mfano unaweza kuingia Kenya bila bla bla, Mauritius bila bla bla, Philippines bla bla bla, Uganda bla bla bla, Tanzania iko wapi Mungu wangu? Tanzania. Unaona unaweza kuingia Tanzania miezi mitatu. Sasa kuna hizo nchi zingine ambazo unaingia wakati unapata visa, wakati umeingia pale. Kwa mfano kuna Mali, sijui ni, oh man, man, the blood check all the things here man. Naona wanakupa information yote hizi ziti sijui. Naona yani kuna tovuti nyingi nyingi. Unaweza maybe yani uscram, kuna website nyingi nyingi. Kuna kwa mfano kuna hii project visa. Kwa mfano tuseme maybe uko nchi gani? Tuseme maybe Asia, tuseme kama continent ya Asia. Tuseme maybe nchi gani? Tuseme kama nchi gani hivi, nchi gani? Tuseme Japan. Sasa Japan, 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 Japan. Sasa hapa wanakupa umbea wote wa kuhusu hiyo Japan. Sijui nini, the following countries can gain entry into Japan without a visa. Sijui b, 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 b. Okay, let me choose. Ngoja nichague nchi ama nchi fulani hivi. Ngoja nichague, okay, ngoja nichague Afrika yetu. Nichague nchi gani hapa? Ghana. Ghana, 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 Ghana. Yaani tupate umbea wote kuhusu hiyo nchi ya Ghana. Sasa wanasema the visitors from Ghana, sijui DC, blah, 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 blah. Man, what the fuck? Visitors from Benin, zin, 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 do not need a visa to visit for 30 days. Kwa mfano hapa ngoja niangalie nchi gani za hapa mashariki. Kenya naweza kuingia Ghana bila visa. Tanzania naweza kuingia Ghana bila visa. Uganda naingia. Man, nchi siku 30. Unaona information yote ipo. Sasa kama kuna deal iko Zambia, iko Ghana, iko wapi? Ah, I say. Unaona? Yaani siku oscram Oscrum bla bla, Oscrum, hizo tovuti, kuna tovuti nyingi nyingi, lakini nakupa tu mfano. Okay, nakuonyesha kwamba inawezekana, okay? Kuna yani man, kuna like for example kuna website kwa mfano, so maybe kwa mfano maybe kuna passport ya Uganda. Unaona kama tuseme kwa passport ya Uganda, right? Unasema boo. Sasa Muganda anaweza kwenda nchi zote. Kwa mfano Muganda anaweza kuingia, unaona hizi ambao wamesema red Visa-Free, hizi nchi zote Muganda anaweza kwenda bila hizo vurugu vurugu, sijui Ghana huku huku anaweza kwenda bila vurugu vurugu. Unaona, nikirudi huku nyuma, ngoja nichague maybe kuna passport ya wapi? Ya Kenya, passport ya Kenya, passport ya Kenya. Naona, ngoja tuone Mkenya anaweza kwenda wapi hivi bila yani, okay man, ah, nigga man, mimi nakuonyesha tu kama inawezekana kujua, usikilize umbea wa watu na unaona kama kwa mfano Mkenya anaweza kwenda nchi zote hizi vurugu vurugu, Kenya anaenda sehemu nyingi nyingi, unaona sijui Ethiopia bila visa hizi unaona, so inawezekana kujua, okay, si kwamba usikwame hivi. In fact usipoenda kwenye hizi tovuti unaweza kwenda hata hizi ambao hizi kampuni za ndege, kama kwa mfano kama hapa Qatar Airways, okay, nyingi nyingi, si kama Qatar peke yako, wanakuonyesha kwa mfano kama Qatar hapa wanakuambia Mnyarwanda unaweza kuingia sijui nini passport, unaweza kuingia Qatar bila bla bla siku 30. Naona na nchi zingine zingine wanakuonyesha nchi zingine zingine zingine, okay, unaweza kufuatilia fuatilia hizi. So usikwam kama kuna dev tofauti nyingine ambazo zinaweza kuonyesha. Kwa mfano kama this is Emirates, they show you sijui visa. Kwa mfano kama ukitaka visa ya kuingia like UAE, useme kama kila mtu anajua Dubai, okay, Dubai. Sasa kuingia Dubai, right? Wanakuambia sijui nini, sijui au waingia bure. Sasa brrr, sasa ukitaka kuingia useme kama maybe ukae kama siku 2 hivi unalipa dola 10. Sijui unalipa pale unaenda pale kwenye ofisi, unaenda pale kwenye ofisi ya Emirates, right? Unalipa dola zako 10, alafu wanakupa kama unataka kule kama siku 2 hivi, 48 hours, right? Unaweza kuwapa dola 10 wanakusafirisha. Unaweza kuwa maybe unataka maybe bla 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 nyingi. Sasa okay, tuseme kama hiyo kuingia kwenye hiyo nchi unahitaji visa. Yaani kuna namna nyingi nyingi ya kuchukua hizo visa. Kama maybe hiyo nchi ambayo unaingia unahitaji visa, right? Kuna kitu ambacho kinaitwa e-visa, jinsi ambayo tumeeleza kwenye ile video nyingine kuhusu hizo e-visa. Blah, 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 blah. Okay, sasa yani unaweza kupata hiyo visa faster faster. Siku hizi, sio kila nchi, lakini nchi nyingi zote zinaingia kwenye hiyo bla bla ya e-visa, kwamba unaweza ku apply online, unaenda kwenye internet, una download, blah, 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 unalipa na card, blah, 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 blah. Man, inawezekana. Okay, so get your visa approved, unajua tu kama nini nini, ndio ufanye hiyo deal yako. Okay, sawa, okay, ciao ciao, okay, sawa, okay, bye.